Hizi habari ambazo mnazipata kwamba mnasema zina trend kwenye eneo la kimitandao kwamba nimemweka dedi wa wilaya mkurugenzi wa maendeleo ya wilaya ya Mwanga lock up kwa masaa 24, nishawajibu kwamba hapana, sawa, sijamweka mkurugenzi Bwana Zephyrin Lubuva masaa 24 lock up. Labda niwaambie tu tukio hilo la tarehe 7 mwezi wa kwanza juzi, wachia jana tu, kulikuwa na jambo ambalo nataka la kupata ufafanuzi kutoka kwa mkurugenzi, sababu kulikuwa na tuhuma ama malalamiko kutoka kwenye uongozi wa mamlaka mji mdogo wa Mwanga kwamba kuna pesa ambazo zimeenda huko mji mdogo ambazo matumizi yake uongozi pale haujaridhika nayo, unaenda ambavyo sivyo kwa mtazamo wao. Nikataka kupata, kwa sababu mshika pesa wa wilaya ya Mwanga ni mkurugenzi, ndio akuweza kujua pesa zake ziko wapi na zinafanya nini. Nikamwita akamuuliza mkurugenzi Bwana Lubuva, kuna habari kwamba kuna milioni 40 zimeenda pale mmepeleka mji mdogo, zinaenda kufanya nini na ulipeleka lini na zinafanya matumizi gani, unajua kinachoendelea? Ilikuwa kijibu rahisi tu, kwa kweli yeye hajui, sema sijui na hana taarifa yoyote ya shughuli zozote zinazoendelea pale mji mdogo kwa hizo pesa ambazo wa mji mdogo uongozi unasema zilipelekwa milioni 40, ikiwa mara mbili, kuna milioni 26 ilipelekwa, baadaye ikapelekwa milioni 14, lakini mkurugenzi amesema hajui. Na mtendaji wa mamlaka mji mdogo ambaye ni kaimu, nikamwita, na bwana, kuna hizi hela, kuna kitu gani kinaendelea? Akasema kwamba kuna ukarabati ambao unaendelea, kuna vitu ambavyo vinaendelea, na uongozi unasema hauna taarifa na shughuli zote zinazoendelea kwenye mambo ya mji mdogo. Kwa hiyo hicho ndio kikapelekea kwamba jamani, hili jambo hebu nendeni polisi ili waje wahusika wakuja kuchunguza, kama watafanya polisi ama watafanya vyombo vingine pale vitawakutia hapo, ili shughuli ziendelee, vyombo viendelee kuchunguza kuhusu hiyo sintofahamu ambayo imeonekana kwa mji mdogo wa Mwanga. Kwa hiyo si mtendaji wa mji mdogo wa Mwanga Bwana Justin Valentino wala Zephyrin Lubuva ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya ya Mwanga waliopelekwa kwa amri ya mkuu wa wilaya. Neither of them, hamna aliyepelekwa kwa amri ya mkuu. Ile ilikuwa ni katika kuwapeleka waweze kuchunguzwa au kutusaidia kupata maelezo kuhusu matumizi na namna ambayo zimetumika hizo pesa ambazo zinalika zimepelekwa mji mdogo, takriban, sio takriban, ni milioni 40 hizo ambazo zimepigiwa kelele. Zingine zote sijajua ambazo zimepigiwa kelele. Kwa hiyo ni shughuli za kawaida tu za kutaka kuchunguzwa na kuweza kupata ukweli. Kwa hiyo mpaka hapa hamna mtu aliyetuhumiwa wala hakuna mtu aliyewekwa 48 hours kama mnavyopiga kelele huko. Lakini sasa kwa sababu mkuu wa wilaya akielekeza, wanakimbilia kusema ni sheria ya mwaka, sheria namba 10 na ngapi, sheria namba 19 mwaka 1997 kipengele section ya 15 ndio imetumika. Sikatai, na kumkumbuke kwamba umma ujue tu kwamba DC pia ni raia wa kawaida kama mtu mwingine. Akiona uhalifu anayo haki ya kuweza kuelekeza vyombo vishughulikie huyo mtu kwa mujibu wa sheria. Kama ambavyo wewe ukikuta mwizi huwezi kusema mimi sina mamlaka ya kumpeleka polisi. Utamchukua, utampeleka polisi. Kesi ni ya jinai ya serikali, lakini wewe utakuwa ni shahidi. Unless kama ni madai ndio utaenda wewe mwenyewe moja kwa moja mahakamani. Kwa hiyo ni shughuli za kawaida za utendaji kazi na katika kujiridhisha kwamba vitu vinafanyika kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni ambazo zina guide kila jambo kufanyika. Sababu vitu havifanyiki kiholela holela kwenye serikali, ina taratibu zake. Wakichunguza kuta kwamba vitu vimeenda ndivyo sivyo, sheria itafuata mkondo wake. Wakichunguza wakakuta hamna baya lililotokea, basi umma utapata taarifa kwamba tuko vizuri, hakuna wasiwasi, shughuli zinaenda kama inavyotakiwa. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa nia yake njema ambayo anaendelea kuionyesha kwa wananchi, na zamu hii ameonyesha nia njema ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo waepukane na adha ya kodi ambazo walikuwa pengine wanadaiwa huku wakiwa hawastahili, hasa wajasiriamali wadogo wadogo ambao pato lao au mzunguko wao wa fedha kwa mwaka hauzidi milioni 4. Nimshukuru kwa kuliona hili na nishukuru kwa dhati kabisa kwa niaba ya wananchi na wajasiriamali wadogo wadogo wa wilaya ya Mwanga kwa rais kutuona, na tunavyo vitambulisho tayari vimekuja ambavyo tunawagawia hawa wajasiriamali wadogo wadogo, na zoezi lipo katikati, lakini tunategemea by wiki ijayo tutakuwa tumeshakamilisha zoezi lote, lakini mpaka sasa hivi wameshachukua wa kutosha. Mpaka sasa hivi leo wanaendelea kuja. Nilichukua vitambulisho vingi tu, na mpaka sasa hivi nadhani niko fungu la pili, kwa sababu kila fungu la 500 500. Kwa hiyo 500 ya kwanza ilishaisha, niko kwenye 500 ya pili. Kwa hiyo nayo mafungu ya 500 500 ya kutosha kuwapa wote ambao watajitokeza, na rais yuko tayari kuwaongezea kama ikitokea wanahitaji vingi kuliko ambavyo tulipewa 25,000 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunashukuru zoezi linaenda vizuri, lakini nilishatoa angalizo. Nitoa angalizo watu wasije wakatumia vibaya jambo hili. Nimekuwa nikiwapa angalizo kwamba lazima uwe unafikia vigezo vinavyotakiwa kuwa mjasiriamali mdogo unayepewa kitambulisho hiki na Mheshimiwa Rais. Labda niseme kweli kwa tunaposifika huko nje kwamba ni pakame Mwanga, ukifika hata hoteli hamna. Labda hata mimi nilikuwa ni victim wa hiyo notion. Ni declare kabisa kabla sijawa DC, sijawahi hata kuharibikiwa na gari hapa nikalala Mwanga. Hata kufanya kazi sijawahi. Kwa hiyo nililala mara ya kwanza nilipokuja kuwa DC hapa, nikashangaa, kumbe na huko kwenye milima na maana kama kuna watu wanaishi na mambo yako vizuri namna hii. Milimani kule ni kuzuri na kijani, hamna jua kali kama huku chini bondeni, lakini hata bondeni huku kuna hoteli ambazo watu wanaweza kafika wakapumzika. Zipo. Nisitaje hoteli majina ya watu kwa sababu sije kawa nafanya matangazo ya biashara, lakini tunazo sehemu za kufikia nzuri. Watapanda kwenye milima, wataona ukiwa juu kule mlimani tuna maeneo mazuri ya kuangalia bonde la kuangalia kule mpaka ziwa Jipe kule Kenya. Tumepakana na Kenya hapa. Kuna maeneo mazuri ambako unaweza ukafika tumepakana na mbuga ya Mkomazi ambayo ukisimama hapo na ukipita Mwanga hapo tunaweza kufikisha Mkomazi. Tumepakana nao kabisa. Hapo ukiwa unakuwa na mbuga ya Kenya, Tsavo West. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tofauti na unavyoyasikia kule, ukija unajionea vitu vya tofauti. Kwa hiyo watu waje Mwanga, na kama wanataka kuwekeza kwa namna yoyote tutawapa ushirikiano wawekezaji na wakaribisha. Wale wanataka kuwekeza kwenye viwanda na wakaribisha, kwenye kilimo na wakaribisha, ufugaji na wakaribisha, biashara mbalimbali na wakaribisha, ili tuweze kuijenga Mwanga yetu, tuweze kusonga mbele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.